Kuzungumza na Mungu sana. Unaona? Mpaka Mungu anamwambia wakiwemo wenye haki utaangamiza? Hapana. Wakiwemo 45? Hapana. Yaani kaenda hesabu mpaka ikashuka. Akasema Mungu basi wakiwemo hata watano utaipiga nchi au utaangamiza Sodoma na Gomora? Bado Mungu akamwambia hapana. Lakini walipotafutwa hata ile idadi ndogo hawakuonekana. Ndio matokeo yake Sodoma ikachoma moto. Lakini kama watapatikana wengi leo wanadamu kutoka kwa mfano taifa langu hili la Tanzania nalolipenda, kutoka katika mataifa yote ulimwenguni, wakatenda haki, ina maana kwa wale wachache wale ambao hawatakubaliana na ile kweli, haitamsababisha Mungu aipige dunia, kwa sababu wamo ambao anapendezwa nao mioyo yao.
Hii haki hii sasa tuje hapa. Hii haki inatengenezwa vipi? Kwa maana kwamba yani ili mtu awe mtenda haki apite wapi au asimamie wapi ili awe mtenda haki?
Ili awe mtenda haki, tunajua kwanza mwenye haki mmoja pekee ambaye anaweza kumfanya mtu kuwa mwenye haki ni Yesu Kristo. Ndio maana nikakwambia kwa mtu mmoja kupitia Adamu dhambi imeingia ulimwengu mzima. Ndio shida na tabu kwa sababu ya mtu mmoja.
Mmoja.
Lakini sasa leo kwa mtu mmoja huyu ambaye Mungu ametupa kama zawadi, tena sio kama, ni zawadi tumepewa. Kwa sababu mwanadamu kama hataikubali hiyo zawadi, ina maana sasa kutenda haki kwake kutakuwa ni kazi, yani itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ile nguvu ya kumwezesha haitakuwemo ndani ya moyo wake. Ndio maana tunaona katika Biblia hapa wengi ambao walikuwa ni wacha Mungu, hasa Mungu anachokisisitiza kwenda na Mungu. Unaona eh? Kwenda na Mungu tutaipata haki, kwa sababu hapa duniani kuna nguvu ya Mungu na kuna shetani, kuna kitu kinaitwa shetani. Sasa ina maana mtu kama ndani ya moyo wake shetani yumo, basi atamvuta kwenye nguvu za uharibifu, akampokea kuwa mwokozi katika maisha yake binafsi. Ina maana atageuzwa moyo wake badala ya kuelekea kwenye tamaa. Lakini tutakapomcha Mungu, mtu ukamkubali kwamba Mungu ametupa sadaka hii, basi hiyo itakuwa ni vizuri sana. Kila mtu atapewa neema ya kutenda haki.
Naam, mtazamaji wa STARTV, huyo ni mtumishi wa Mungu Monicah Mbaraka. Huyu ni kiongozi wa idara ya wanawake kutoka kanisa la AGGCI linalopatikana Sirari mkoani Mara. Naendelea kutazama kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Na mada tu nikukumbushe kama unavyoiona hapo katika runinga yako. Mada yetu kwa siku ya leo ni haki huinua taifa. Ninaye kama nilivyokuambia Bi Monicah Mbaraka. Tunaendelea, tumeona hapa faida za kutenda haki. Lakini kitu ambacho mimi najiuliza, kwa nini kumekuwa na uzito mkubwa sana watu kutenda haki? Na hata yule ambaye anatenda haki kwenye jamii yetu hii ya sasa hivi tunayoishi anaonekana mjinga. Mfano kijana tu kaajiriwa labda mahala au kapewa, kaaminiwa sehemu fulani asimamie jambo fulani, kama asipoiba yani wewe hujaiba. Yani wewe mjinga kabisa, eh? Yani mpaka mwaka huu una gari na pale, yani fursa zipo nje nje. Kwa nini kumekuwa na ugumu na kwa nini wanaotenda haki wanaonekana ni wajinga kabisa? Wanasimamia haki hapa.
Ndiyo, nashukuru kwa swali lako. Kumekuwa na ugumu wa kutenda haki kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu kuishi na Mungu kama anavyopenda. Unaona, hiyo imepelekea ugumu sana. Unaona, kwa sababu ya kutokuyatii maagizo ya Bwana. Sasa mtu anapoacha kuyatii maagizo ya Mungu katika maisha yake, sio rahisi atende haki. Na wale wachache ambao unakuta wanatenda haki, na ni kweli imekuwa ni changamoto kubwa. Kwanza ninaelewa mtu unaposimama kwenye haki, kwanza maadui ni wengi. Wakati mwingine watu wanaweza wakakuchukia kwa sababu unatenda haki, lakini simama kwenye haki, Mungu atakutetea, mbingu zitakutetea. Unaona? Ndio maana leo unakuta kama inakuwa mtu amewekwa kwenye nafasi tu kidogo, yani ukishangaa yale aliyoyatenda na mafanikio yake kabla mwaka haujaisha, Ina maana yanazidi mshahara, yanazidi kile kipato alicho nacho. Sasa unajiwaza, huyu anatenda haki kweli, anaridhika na mshahara wake? Au ndio kuna wanaita nini, kuna lugha wanaitumia leo nimeisahau kidogo, lakini wanaita, kuna lugha wanaita sijui kupiga cha juu, sijui kufanyaje, nimesahau. Kuna lugha ziko pale. Ina maana sasa mshahara wake huwa alionao lazima apige cha juu. Apige cha juu, ina maana ataminya mahala fulani amuonee mnyonge. Yaani ile haki ya mtu ambaye angeipata tayari yeye anachukua, inakuwa ni shida. Ndio maana mimi bado ndugu mtangazaji, bado nasisitiza hivi, bado watu washike maadili ya Mungu. Yaani bado taifa, wito wangu taifa, wito wangu kwa Watanzania, wito wangu kwa ulimwengu wote, wito wangu kwa watumishi wa Mungu, wito wangu kwa viongozi, watende mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda wote. Ndio maana kila mtu amepewa jukumu. Jukumu lililopewa wewe sio jukumu lililopewa mimi. Kila mtu amepewa nafasi yake. Sasa hapo Mungu alipokuweka, tenda yaliyo ya Mungu, kwa sababu leo tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia wanadamu walioumbwa na Mungu. Mimi najua taifa, kila mtu akasimama akachukia uovu, akachukia uharibifu, akajua kwamba Mungu ndio ameniweka kwenye hii ofisi, ameiweka kwenye hii nafasi, ameniweka kwenye hili shamba nilime, ameniweka labda kwenye biashara, ameniweka mahali Mungu aliponiweka, ameniweka kwenye ndoa hii. Ukawa mwaminifu kwenye hiyo ndoa. Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, ndio maana leo unakuta kwamba kuna madhara mengine ambayo yanatokea kwa sababu ya kutokutenda haki.
Kwenye madhara tutakuja huko, kwenye madhara tutakuja huko.
Unaona? Kwa hiyo wito wangu mimi, naomba taifa limche Mungu. Tufanye kwa uaminifu. Utosheke na mshahara wako, utosheke na kipato chako, na kama mshahara haukutoshi, basi buni kazi zingine za kufanya za halali. Kwa sababu kwa mfano mtu anaweza kukuta kwamba akawa anafanya kazi lakini hazuiliwi kufungua ka kioski ka biashara, hazuiliwi kuweka ka meza ka kuuza nyanya. Kama anaona ule mshahara hautoshi, afanye kazi nyingine ya halali.
Sasa katika kutenda haki hapa, nafasi ya viongozi wa kiroho kwa sababu si wote wanafahamu kwamba kuna faida gani kutenda haki. Si wote wanafahamu kwamba nikitenda hichi labda takuwa nimemdhulumu mwingine haki yake. Sio wote wanafahamu hivyo. Sasa nafasi ya viongozi hao wa kiroho, wa kidini, wana nafasi gani ili ulimwengu, ili mataifa, ili taifa letu hapa la Tanzania liweze kutenda haki?
Na kushukuru mtangazaji. Nafasi ya mtumishi wa Mungu kutenda haki. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu hata kwa mimi mwenyewe kunipa nafasi hii, kwa sababu ni moja ya jukumu na agizo ambalo Mungu aliniambia kuhubiri Tanzania, kuhubiri ulimwengu. Kwa hiyo nafasi ya watumishi wa Mungu ni kuihubiri kweli, kuhubiri neno la Mungu kiukweli bila kuogopa. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaogopa kwamba nikihubiri ukweli basi labda watanipitishia dirishani, au nikisema ule ukweli basi sitapata sadaka, sitapata mafungu ya kumi. Lakini mimi niseme kwamba nafasi ya watumishi wa Mungu ni kuihubiri kweli bila kuipindisha, kuambia watu ukweli. Moja ya kazi ambayo tumeona huyu nabii Mika alihubiri wakati ambapo nchi ya Israeli ilikuwa na neema, kulikuwa na mvua, chakula, biashara imeshamiri. Lakini sasa watu wakaacha kweli kwa sababu ya shibe, wengine wakaacha kuhubiri ule ukweli kwa sababu ya baraka za Mungu. Lakini ndio Mika anasimama kuhubiri, kukemea, anahubiri kusimama kuelekeza. Kwa mimi nitoe wito kwa watumishi wa Mungu waihubiri kweli ya Mungu. Kwanza Yesu amekaribia kurudi.
Je, hawa ambao wanahubiriwa, kwa maana jamii hii ipo tayari kukubali hiyo kweli?
Ndiyo.
Maana jamii sasa hivi ukiangalia inaenda kwenye wengi wanaenda kwenye nyumba za Mungu, nyumba za ibada huko kupata mafanikio, na kanisa ama eneo ambalo linatangaza kwamba kuna mafanikio, ndio wengi huwa wanakwenda huko. Njoo mwaka huu utapata hichi, njoo kuna hili na hili utapata. Kuhubiri mafanikio peke yake Peke yake na kuacha kusema kweli, tutafanikiwa?
Kwa kweli itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu mimi ninajua kwamba hatuwezi kutangulia kuhubiri mafanikio. Unaona, mafanikio yanakuja nyuma baada ya kuihubiri kweli. Tukiihubiri kweli ya Mungu, watu wakajua kweli, kwa sababu Biblia inatuambia hivi, Yesu akasema tena, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtu anapojua ukweli, kwanza unamuweka huru mbali na dhambi. Tofauti na kumwambia tu, kumhubiri tu mtu mafanikio, ataingia kwa lengo la kutaka mafanikio, lakini maovu yake yako pale pale, kutenda haki kuko pale pale. Atatoka kwenye nyumba ya ibada, lakini matendo anayoyatenda hayawezi kufanana na mtu ambaye alikuwa amekwenda kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu amehubiriwa mafanikio. Njoo utapata hiki, njoo utapata hiki, njoo sijui utafanya. Leo mpaka mimi nashangaa watu wanapokeaga na magari hewa. Yaani wanasikiliza anabaki na shangaa. Na mshukuru Mungu kunipa nafasi hii. Utakuta mtu mwingine anasema tu, anasema pokea gari, na mtu daka gari, anadaka gari. Oh, daka hela, anadaka. Sasa mtu anadaka hewa. Hivi ni kweli tuna akili timamu au tunaelekea wapi? Kwa mimi ndugu mtangazaji, niseme kwamba naomba tu, bado niko msimamo wangu pale pale. Tuwaambie watu ukweli. Asipofuata kwa mujibu wa Biblia mbele za Mungu, mimi nimefanya nini? Nimenawa.
Ukisema kweli watu wanahama kanisa.
Wakihama Mungu ataleta wa kwake. Mungu ataleta watu. Maana tumeitwa tuiseme, tuihubiri kweli ya Mungu. Hatujaitwa ili tuwabembeleze tu watu kama njoni tu, njoni tu, msije mkatoa, msije mkaja. Ndio maana leo tutajikuta sasa tunaweka hata wa kutusaidia, wengine ni wezi, wengine makahaba, wengine majambazi, wengine yani takataka za ajabu. Ndio maana leo mimi huwa ninaangalia, ndio maana leo hata unaweza kaenda kwenye nyumba za ibada. Namshukuru Mungu ameniweka kiongozi wa wanawake. Nawaambia sana wanawake. Unakuta mtu anaingia hata kwenye nyumba ya ibada, mavazi aliyovaa hayastahili kabisa kwenda nayo. Yaani ni aibu. Kuna wazazi pale, kuna vijana hawajaoa, anawasababisha hata watu mioyo ihame kwenye kumwabudu Mungu, wakae kumwangalia kwamba aise yule dada au yule mama. Yaani nakwambia aise, ni vitu ambavyo bado ni machukizo mbele za Mungu. Kwa mimi niombe tu kwamba hata tunapokwenda kwenye nyumba za ibada, twende kwa heshima na nidhamu. Na sisi watumishi wa Mungu tuwaambie watu kweli yote. Ndio maana Yesu alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anasema kweli sana. Siku moja akawaambia, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamtaingia. Biblia inaniambia walikatika, hiyo ni Yohana sura ya 6. Walikatika wakarejea nyuma. Petro akamwendea akasema Petro akaanza kuzungumza na Yesu. Yesu anamuuliza Petro, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Ina maana Yesu alikuwa radhi waende, aanze na watu wapya. Yaani ifikie hatua jamani, wito wangu taifa hili ni taifa ambalo Mungu anatupenda mno. Ni taifa lililobarikiwa, lina madini mataifa mengine hayapo. Ndio maana mimi hata leo mtu akisema kwamba nchi yangu naipenda sana, mtu akisema kwamba Tanzania ni nchi maskini, nakataa tena kwa herufi na sababu ninazo. Nenda Arusha tuna Tanzanite. Kuna taifa gani duniani iliyo na Tanzanite? Halipo. Tuna madini mpaka ya kurusha, ya kusababisha ndege kuruka. Yaani tuna madini, kuna gesi. Siku moja mimi nimeenda, kuna maeneo yanaitwa ya maji moto huko kwetu huko Musoma huko kuna mahali panaitwa Ngoremi. Nilienda mpaka mwenyewe maji mpaka leo mtangazaji nikikupeleka yanachemka miaka nenda rudi. Kuna gesi ya kuchimba miaka mamia. Sasa umaskini wa taifa uko wapi? Umaskini wa taifa unakuja kwa sababu watu hawayataki maagizo ya Bwana. Hawataki kusema kweli, hawataki kuhubiri ukweli, hawataki, yani hawataki kufuata ile kweli. Na wanaohubiri kweli ni wachache, nao wanachukiwa.
Sawa. Mtumishi wa Mungu, umesema ni kiongozi wa idara ya wanawake kanisani hapo AGGCI. Aha, lakini sasa hivi tunaona dunia inahubiri, maana kuna wahubiri wa neno la Mungu kama nyinyi, lakini kuna wengine wanahubiri ya kwao, wanadai kwamba kuna usawa, mwanaume na mwanamke wanatakiwa wawe sawa. Wewe kiongozi wa wanawake unasemaje hili? Wanatakiwa wawe sawa hawa?
Nitakujibu kama Biblia inavyoniambia au kama Biblia inavyoelewa au kama ninavyofahamu.
Sasa tunaambiwa haki sawa, haki. Na mada yetu haki.
Haki sawa, haki sawa sawa. Wanapotafuta haki sawa, naomba nikujibu kama ifuatavyo, kama Biblia inavyosema.
Kama Biblia inavyosema.
Mungu, Yesu, mwanaume, mwanamke.
Maana yake nini?
Yaani kama tungekuwa na ubao ningekuchorea. Ninamaanisha kwamba Yesu kichwa chake ni Mungu. Mwanamke kichwa, mwanaume kichwa chake ni Kristo. Mwanamke kichwa chake ni mume wake. Na tunaposoma maandiko tunaona kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimlaza usingizi mzito, akatoa upande wa kushoto wa mwanaume, mbavu haziko sawa, ubavu mmoja umepungua, akamuumba mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo ile haki sawa, kwanza katika maumbile mwanaume ana nguvu mara mbili kuliko mwanaume.
Mwanaume
Mwanaume ana nguvu mara mbili kuliko mwanamke. Unaona? Kwa hiyo mimi ninaposema haki sawa, mimi nafikiri kwa mujibu wa Biblia bado mimi naelewa mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Sasa haki, labda wangeniambia haki sawa kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu ukweli ni kwamba, ndugu mtangazaji, kuna kazi zingine ukubali usikubali, hata ungeniambia panda kwenye gorofa kule, nenda ukapandisha makenchi, mimi mwanamke siwezi, kwa sababu misuli yangu haitoshelezi. Lakini mwanaume amepewa misuli. Ndio maana ngoja nikuongezee na hili, Mungu akaweka Yesu akaweka sura, yani mwanaume akaumbwa kwa sura ya Yesu Kristo, yani sura ya Yesu iko ndani ya kila mwanaume. Na ndio maana sijui itakuwa gumu kidogo kwako, yako kwenye Biblia.
Na hayo yapo kwenye Biblia.
Na ndio maana mwanamke anafanana na mume wake kwa sababu amebeba sura ya mume wake. Kwa sasa mimi nafikiri usawa wanaoudai, wadai usawa katika mambo ya kiroho, katika mambo ya huduma, katika mambo ya kumcha Mungu, kwa sababu usawa ambao unaweza kuzungumzia katika Biblia nasema kwamba itakuwa siku za mwisho Mungu atamwaga roho wake juu ya watumishi wake wanaume na wanawake. Kwa kwenye mambo ya kiroho. Lakini leo mimi siwezi kukubaliana mwanamke alianzishe ndani ya Mungu, ndani ya nyumba, nataka tuwe sawa humu ndani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio Biblia hiyo.
Sawa. Tuje sasa kwenye madhara ya kutotenda haki. Tumeona faida, tumeona mambo mengi sana kwenye haki, mada yetu ya haki huinua taifa. Tuje sasa kwenye madhara. Kuna madhara gani kama mtu hajatenda haki au taifa halina watenda haki?
Madhara ya mtu au taifa yanapatikana au yanayotokana na kutokutenda haki. Nimekupa mfano wa Sodoma na Gomora. Mungu alitafuta watu wachache. Walipokosekana watu wachache, hukumu ya Mungu ilisimama. Kwa hiyo hata leo hukumu ya Mungu inasimama kwa sababu ya wenye haki kukosekana. Mungu, unajua, ashukuriwe Mungu kwamba huwa anatanguliza taarifa, anatoa ujumbe kama hivi. Mwingine anaweza kuona akacheka, mwingine akaona tu kwamba huyu mwanamke naye amekosa kazi hapo, sijui anafanya nini hapo, sijui lakini Mungu amenipa message, amenipa ujumbe huu maalum kwa ajili ya Watanzania wote na kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa sababu leo ulimwengu una shida. Ulimwengu leo, mtangazaji, una matatizo, dhambi zimekisiri, dhambi zimenuka. Nenda kwenye maguest house humo utakuta watu wamejaa. Mume wa mtu kabeba kahaba, kaacha nyumbani mwanamke ana shida. Kwa hiyo ni maovu ambayo yamekithiri, ambayo mpaka Mungu anaona kuwa ni ghadhabu. Unaona? Kwa hiyo madhara yanayotokea ni hukumu ya Mungu juu ya mtu, juu ya taifa.
Hukumu hiyo ni sehemu gani? Maana wengine sasa hukumu si bado, hukumu si mpaka siku ya mwisho. Hukumu ambayo sasa hivi labda taifa inaweza kaipata kwa sasa hivi kama haitendi haki ama inatenda hizo dhambi ni hipi?
Madhara ni kutokuziona baraka za Mungu. Kwa mfano, unaweza ukajikuta majanga yanatokea, mvua hazinyeshi kwa wakati. Kwa nini mvua zisinyeshe kwa wakati, wakati Mungu ameumba majira mchana, ameumba mchana na usiku, ameumba masika na kiangazi? Ameweka nyakati na majira yanajua, maana yameamuriwa na Mungu. Ukifika wakati wa masika, hakuna anayeamrisha mwenzake kwamba we mawingu tukusanyane tunyeshe mvua. Yanajua wajibu wake. Kwa sasa madhara ni majanga.
Mvua kutokunyesha, ukame, na vitu vingi, magonjwa. Sio kwamba sawa, ninakubali kwamba hukumu ya Mungu inakuja, lakini hata leo hukumu ya Mungu inakuwepo. Kwa mfano, mtu hajajitunza, ameenda kwenye uasherati, ameenda kwenye uzinzi, hukumu atakayoipata ni magonjwa ya zinaa. Ilikuwa aishi miaka 100, lakini kwa sababu ya ile dhambi, kuto kutenda haki kwake kunampunguzia miaka. Ina maana Mungu anaruhusu ugonjwa unampata, tena ugonjwa usiokuwa na tiba. Kwa hiyo taifa kuingia kwenye shida, taifa kuingia kwenye njaa, taifa kuingia kwenye magonjwa ya kutisha. Mimi natoa wito tumrudie Mungu wanadamu wote na taifa langu la Tanzania ninalolipenda na Watanzania kwa ujumla.
Umesema tumrudie Mungu, tunamrudia vipi? Tushakosea. Kwa sababu hayo uliyosema, mvua kutonyesha ni kweli, tunahangaika sasa hivi, tuna uhaba wa mvua, maji mgao, umeme mgao. Tunafanyaje sasa tumrudie Mungu?
Mungu uzuri wake, Biblia imetoa maelekezo karibu kwa maswali yote ya mwanadamu. Kuna taifa moja ambalo nitazungumza kifupi sana. Taifa moja la Ninawi. Taifa la Ninawi lilikuwa limejaa uasi. Ukisoma kwenye historia lilifanya maovu ambayo sina muda sana wa kueleza, na wale wafalme wale watawala walivyokuwa wakatili wa kutisha. Unaona, mpaka Mungu anamtuma Yona, anamwambia nenda ukaihubiri Ninawi, kawaambie watubu. Yona alikwepa, Mungu akakutana naye akamrudisha. Ninawi utaangamia, Ninawi utaangamia, Ninawi utaangamia. Alipiga kelele baada ya siku 40, baada ya siku, Ninawi utaangamia. Wale watu wa Ninawi kitu walichokifanya, yule kuanzia yule mfalme wao, kuanzia yule kiongozi, nakumbuka hata maandiko haya tumeyasoma haya, ni mfalme, mtawala, kiongozi Sulemani ndio anazungumzia haki kwa taifa. Unaona? Kwa hiyo yule mfalme wa Ninawi akafanyaje? Akatoa agizo, akasema jamani, ni kuomba, ni kufunga, ni kutubu, ni kuomboleza. Lile taifa likaingia kwenye maombi. Biblia inaniambia hata kuku hawakufunguliwa kula, hata ng'ombe hawakwenda kuchungwa. Ni maombi ya kutubu, ya kumgeukia Mungu, ya kuungama dhambi na kuziacha. Unaona? Na tunaona kwa sababu Mungu ni mwingi wa huruma, walipofunga yale maombi ya siku tatu wakaomba, Mungu alirehemu ile ghadhabu ambayo alikuwa ameisema juu ya taifa la Ninawi. Mungu aliahirisha, akaliponya, akalisamehe. Kwa hiyo hata leo natoa wito tu kwamba tutubu na kumgeukia Mungu, wanadamu wote kuanzia taifa langu na mataifa yote, ili tumrudie Mungu. Tukimgeukia Mungu, majanga tunayoyaona leo ya ukame, majanga ya maisha ya shida, majanga ya magonjwa, majanga yani kuto kupata baraka za Mungu kama inavyotakiwa, Mungu atatusamehe na ataahirisha, ataondoa. Pia tukumbuke, nikukumbusha ndugu msikilizaji, nafikiri tumepita kwenye janga limepita nyuma yetu hapo la corona. Watanzania tulipoingia kwenye maombi, Watanzania tulipomlilia Mungu, Mungu si ametuponya. Leo si tuko salama. Sasa nafikiri kwamba Watanzania ni mashahidi wazuri wa matendo makuu ya Mungu, kwa sababu wote tuliona, tuliangalia kwenye runinga, tuliangalia watu wanakufa, watu wanakufa na corona, lakini Tanzania Mungu ametuvusha salama. Kwa hiyo Mungu yule yule aliyetuvusha wakati uliopita, hata sasa tumgeukie, atatuvusha. Kila mtu aache maovu kwenye nafasi yake, atende haki, amtafute Mungu ili Mungu alibariki taifa, aliinue, abariki kazi tunazozifanya, abariki kilimo, abariki mashamba, abariki kila kitu. Jamani, hii nchi sio kwamba tukae tunalia Mungu ukame, maovu. Biblia inasema dhambi zetu zimeuficha uso wake hata tusiuone, lakini tukiziacha Mungu yeye bado yupo.
Maovu yamezidi. Kuna vitu gani tunatakiwa tuvione kwake yeye kwamba huyu kweli ni mtenda haki?
Aha, Biblia imezungumza vizuri ikasema hivi, ndiposa kwa matendo yao mtawatambua. Matendo ya mtu yanamtambulisha kama yeye ni mtenda haki kweli, kwa sababu akiwa na moyo wa rehema, akiwatendea watu mema, akitenda yanayompendeza Mungu, akitenda yale yanayompasa kulingana na maneno ya Mungu yanavyosema, hicho ni kitambulisho tosha kwamba huyu mtu kweli ni mcha Mungu. Unaona?
Ndio maana tunasoma hata kwenye Biblia, ukisoma tu habari za mtu unajua kwamba huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu, wala sio kwa kudanganya. Yaani itadhihirika wazi kwa matunda. Yesu alisema kwa matunda mtawatambua. Unaonaje mtangazaji hapa, kama ningekuwa nimekupigia kamini sawa sawa, halafu nikakuvalia kale katopu sawa sawa, halafu na uhubiri ulimwengu, ungenielewaje?
Usingeeleweka.
Nisingeeleweka. Kwa hiyo kwa matendo tunafanyaje? Kwa muonekano tunafanyaje? Mtu anatambulikana kwa matunda yake na matendo yake. Nikukumbushe kwamba nimezungumza kipimo cha kujua kwamba wewe ni mtenda mema, hata kama ni kwenye familia yako, hawa walio chini yako watakusemaje kama mwanamke ni mtenda mema? Biblia inazungumza Mithali 31, watu wa nyumbani mwake hutoka na kumuita heri, hata mme wake hujulikana malangoni kwamba jamani, fulani kweli alioa. Lakini kama ni mwanamke anajiuza kule, anadharauliwa mpaka na majirani, kwani yule naye ameoa kitu gani yule? Anapoteza tu muda pale. Unaona? Kwa matendo mtu anatambulikana.
Na nafasi ya kwenda kwenye nyumba za ibada inaweza kawa ikachangia kutenda haki. Maana swali langu hilo nauliza, sasa hivi jamii imekuwa na tabia ya kuhudhuria katika nyumba za ibada wakati wa matukio. Krismasi, Pasaka, kuna misa fulani, kuna ndoa, mtu ndo anakwenda kwenye nyumba za ibada. Je, kwa kufanya hivyo hii haki huinua taifa itapatikana?
Kutachangia kwa sehemu kidogo sana. Kwa nini? Isaya alitabiri na Yesu akazungumza huku katika kitabu cha Marko sura ya 7 akasema hivi, kwa kuwa watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Biblia ikasema kwamba nao waniabudu bure. Unanisikia sasa? Kumbe kwenda kwenye nyumba za ibada kunapaswa kuambatana na mioyo, kutoka kwenye moyo. Umeuliza swali zuri sana, kwa sababu kumekuwa na watu wana tabia kwenda kwenye nyumba za ibada wakati wa matukio maalum. Mimi naweza kuona kwamba sasa hii nayo si sawa sana, kwa sababu kama hakuna matukio maalum, ina maana Mungu hakumbukwi. Kwa nini tunakwenda kwenye nyumba za ibada? Tunakwenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu Biblia inasema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Kwa sababu tunapokwenda kwenye nyumba za ibada, tutalishwa chakula cha kiroho, tutafundishwa maneno ya Mungu, tutasikia kama huyu mtumishi naye ameomba Mungu sawasawa, akampa ujumbe unaotoka kwa Mungu sawasawa. Ina maana tutalishwa mioyo yetu na roho zetu, tutaambiwa yale yatupasayo kuyafanya. Kwa hiyo mioyo yetu, Mungu anachotaka mioyo yetu iambatane na yeye. Ndio maana nikasema kwamba hii kwenda kwenye nyumba za ibada kama moyo wa mtu uko mbali, yani kutachangia kidogo sana, kwa sababu hata kila atakachohubiriwa atakiacha pale pale. Akishafika pale ameshasahau.
Sasa huyu kama unakutana na mtu kama huyu unamsaidiaje?
Mtu kama huyu bado ni kupiga kelele, kumwambia ukweli kama tunavyopiga kelele leo kwenye TV na kwenye vyombo vya habari kwamba jamani, Watanzania na ulimwengu wote geukeni, wakati umekwisha. Kwanza Yesu mwenyewe yuko karibu kurudi kulinyakua kanisa lake, na Yesu anaporudi Biblia inasema atachagua kama kondoo na mbuzi. Yule alikuwa kondoo wa kweli mbinguni, aliacha maovu, moyo wake ulitenda haki, uliambatana na Mungu sawa sawa, anaingia katika ufalme. Kama mtu alikuwa msindikizaji, mwingine anakwenda kwa manufaa yake, ili kwamba siku akifa basi kwaya iende imepiga sare. Ndio maana hata leo utakuta misiba inatokea, watu wanapiga sare. Ng'ombe zinachinjwa, yani watu, yani sasa mpaka unaweza unasema sasa ina maana ni maendeleo au ndio kufa kufaana, mwingine afe mwingine apate sare. Hii tunafanyaje namna hii?
Tunaomboleza wanasema.
Tunaomboleza wakati umepiga sare yako safi sana, ameenda zake, lakini umebaki na sare. Yani sasa siwazuii, lakini sasa tuangalie, twende kwenye ibada, kwenye nyumba za ibada kwa maana ya kumwabudu Mungu na mioyo yetu iambatane pamoja na yeye, itachangia sana kwa kutenda haki.
Kabla hatujakwenda kwenye maombi maalum ili taifa letu liweze kutenda haki na ulimwengu kwa ujumla.
Kuna sababu hapo nilikuuliza awali, ni vitu gani tuvione kwa mtu ambaye anatenda haki, ukasema hapa, ukatueleza hapo. Sasa swali langu lingine linaambatana na hilo kwamba kuna hali fulani ama kuna tabia fulani mtu anaweza kawa nayo, anatenda haki lakini wakati huo huo anafanya mengine yasiyofaa. Anasema mimi bwana, familia yangu, kwa sababu umesema hapa kipimo cha mtu ambaye anatenda haki tuangalie ndani ya familia yake anasemwaje,
Au ndani ya wale anaowaongoza
ndani ya wale anaongoza anasemwaje.
au anaowahudumia.
Anaweza kawa anasemwa vizuri tu, lakini kuna mengine ina athari gani hii? Kwamba unafanya machoni mwa watu mazuri na unasifiwa, yule bwana fulani, ukienda na shida anakusaidia, yule fulani pole sana, yule fulani mkarimu, yule fulani anatenda haki, lakini huko kizani huko ukiwa peke yako au ukiwa unafanya ya kwako huko, hii ina athari gani?
Hii ina athari na inaleta madhara makubwa, kwa sababu Yesu alisema hivi, kisima kimoja au kwenye mti mmoja, kisima kimoja hawawezi wakachota maji matamu wakachota na maji machungu. Au uende kwenye mti labda chukue mzabibu ukakuta zabibu tamu ukachuma, na saa hiyo hiyo ukachuma zabibu za pilipili. Ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Sasa huyu mtu atakuwa anajitahidi kutenda matendo mema yale ya kibinadamu tu ya kawaida, lakini bado moyo wake Yesu hajaingia. Yaani bado moyo wake haujageuzwa. Unaona? Utakumbuka kwamba mtu atende haki moyo wake unapomgeukia Mungu. Kumbuka mada nimezungumza. Ili kwamba tumche Mungu, mioyo yetu imwandame Mungu. Tuandamane na Mungu, yani tushikamane na Mungu. Kwa sababu Mungu anakataa hata ibada zingine ukisoma Biblia kwamba hawa watu wanaimba hata wanaleta kelele mbele zangu, kwa sababu anaangalia moyo wako. Umeingia kwenye ibada je? Au unafanya hiyo huduma, moyo wako kwa Mungu unaonekanaje? Je, unafanya ili watu wakuone? Je, unafanya ili ujionyeshe kwenye ulimwengu? Je, unatenda mema ili waridhishe hawa? Unaitendea mema familia yako wakati unakwenda kulala gesi na mwanamke mwingine? Kwa hiyo hiyo kwamba ni bado mada yangu kubwa, mioyo yetu wa Tanzania na ulimwengu wote, ili kwamba tumpate Mungu, tugeuke. Wale watu wa Ninawi, wale ambao Mungu aliliponya taifa, waligeuka mioyo yao, wakatubu, wakaomboleza. Ukiangalia kwenye siku hizo, hapakuwa na mlevi anaenda kwenye baa, hapakuwa na malaya anaenda sijui kujiuza. Ndio maana leo mtangazaji, ni aibu sana ukipita hata kwenye mitaa usiku watu wanajiuza. Leo mili imekuwa ni biashara. Yaani utafikiri wapiga debe, njoo nione mimi niko hivi, niko hivi, vitu ambavyo ni machukizo makubwa. Hata ungemwambia kwamba kuna majanga ya magonjwa, haelewi, anaona magonjwa yako mataifa mengine, Tanzania hayapo. Ndio maana mpaka wanadiriki leo, nikasikia nchi moja wakafanya mpaka biashara ya kusherehekea ushoga. Sasa hii tunaenda wapi? Mtu anafanya machukizo. Mwanaume ameumbwa, hajaumbwa ili aolewe, ameumbwa ili aoe. Lakini leo tuna wanaume wanaolewa. Machukizo makubwa mbele za Mungu. Kwa wito wangu tutende haki. We kama ni mwanaume basi mgeukie Mungu, mlilie Mungu, oa. Sio kaolewa, hapana. Wala wa mwanamke kuoana na mwanamke mwenzake. Sasa hiyo ndoa inakaaje kama sio machukizo tu mbele za Mungu? Kwa mimi mtangazaji, mimi bado nisema kwamba huyu mtu anatenda mema huku anatenda mabaya, ina maana moyo wake haujakutana na Kristo. Lakini mtu moyo wake ukutane na Kristo, ayakabidhi maisha yake kwa Yesu, ampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inazungumza kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hata hukiri hata kupata wokovu, ili apate msaada kutoka kwa Mungu wa kugeuzwa. Ina maana anapotenda haya matendo mema, hata kuwa na njia mbili, hata kuwa na huku watu wanaona mema, huku wanamwona huyo huyo aliyemsaidia maskini kitu, wanamwona huyo huyo tena ameshikwa ugoni huko, wanamwona huyo huyo anavunja milango ya watu. Hapana.
Hapana. Naam, mtazamaji wa STARTV, bado unaendelea kutazama kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Kama unavyoona hapo katika runinga yako, mada yetu kwa siku ya leo ni haki huinua taifa, na ninaye mtumishi wa Mungu ambaye tupo naye hapa kuongoza mada hiyo. Huyu ni Monicah Mbaraka, Ni kiongozi wa idara ya wanawake kutoka kanisa la AGGCI linalopatikana Sirari mkoani Mara. Tembelea hapa Dar es Salaam na ameamua kutupa mada hii kutuelimisha na kukuelimisha wewe mtazamaji wa STARTV. Bila shaka kwa wewe ambao umeungana nasi tangu awali, kwa maana pale ambapo tumeanza kipindi hiki kuna elimu kubwa umepata kwa siku ya leo, na wewe ambaye umeungana nasi muda kama huu bado haujachelewa, lakini pia unayo nafasi ya kupata kipindi hiki kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda YouTube, andika habari STARTV ama andika Amka Tumsifu Mungu, utapata kipindi hiki, na vile vile unaweza kwenda Facebook ukaandika Amka Tumsifu Mungu ama habari STARTV, utapata kipindi hiki. Hata Instagram pia ukiandika Amka Tumsifu Mungu utapata kipindi hiki. Mimi sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Monicah Mbaraka ili atuendeshe maombi, sababu ameeleza hapa kuna mengi yanafanyika katika taifa letu la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, ambayo kiujumla ama kitu yanapelekea na inasababisha makasiriko ya Mungu ama zile athari ambazo hatuwezi kupata mema ya Mungu. Nimpe nafasi sasa ili aweze kutuendeshea maombi maalum, mimi na wewe na taifa kwa ujumla, ili tuweze kunufaika. Nikaribishe mtumishi wa Mungu Monica, tuendeshe maombi maalum alafu tuje kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo.
Ndugu mtazamaji, nichukue nafasi hii basi kumshukuru Mungu kwa sababu tumeshirikiana kwa mambo mengi, lakini hitimisho la mambo yote nitoe wito, maombi yafanyike kwenye taifa kwa ujumla. Pangeni ratiba za maombi kwenye makanisa, pangeni ratiba kila mahali. Hapa tutaomba, najua Mungu anasikia, anatenda, lakini kila mtu achukue maamuzi ya kubadilika kama tulivyojifunza katika mada haki huinua taifa. Tunatamani taifa letu Mungu alibadilishie ratiba, baraka za Mungu zimiminike. Hebu basi niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa sababu ya taifa langu la Tanzania na Watanzania kwa ujumla, viongozi wa ngazi za juu mpaka za chini. Baba, kwa mujibu wa neno lako Mungu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema, ninatubu maisha yetu mbele zako, mahali tulipokukosea, mahali ambapo hatujatenda haki, hatujafanya kama unavyotaka. Ndio maana tuko katika hali hizi ambazo Mungu tunaziona. Ee mwaminifu, watu wa Ninawi waliungama, na sisi leo Bwana ninatubu kwa niaba ya Watanzania wote. Naomba msamaha wako Mungu, ulirehemu taifa, urehemu viongozi, urehemu wakulima, wafanyabiashara kwa sababu ya kupunguza hata mizani, kwa sababu ya kutokutenda haki katika ndoa, katika familia na katika eneo. Mungu, lisamehe taifa letu la Tanzania, lihurumie taifa letu la Tanzania. Naomba Bwana, kwa kuwa umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unatuondolea zote. Ondoa maovu, ondoa hasira yako juu ya taifa la Tanzania, badilisha hasira, geuka Mungu, ukaache mabaya kama ulivyo wafanyia watu wa Ninawi. Na sisi Mungu ukalirehemu taifa letu, ukalibariki taifa letu, ukasamehe maovu ya watu wote, kuanzia mtu wa juu mpaka wa chini, kuanzia watu wa kila aina, kwa watoto, mimba zinazotolewa, uharibifu wote katika taifa. Mungu tusamehe. Naomba sasa ugeuze mkono wako na kutuponya na kubariki viongozi wetu kuanzia wa ngazi za juu mpaka za chini. Baraka zako zionekane juu ya kila moja, mvua zinyeshe kwa wakati, Mungu wa uzima, magonjwa yatoke, uharibifu wote uondoke. Hebu macho yako Mungu yalitazame taifa hili na ukatuletee baraka na kutuponya, kwa kuwa Mungu unatupenda. Ubarikiwe Bwana. Namweka kila Mtanzania na kila mtu na taifa, mataifa yote, Mungu ukayarehemu, ukawape maamuzi ya kugeuka na kutubu na kukurudia wewe Mungu wa kweli, kwa kuwa wewe Mungu umeahidi kusamehe. Asante Mungu kwa sababu utatuhurumia wanadamu, maana ni watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naam, mtazamaji wa STARTV, hayo ni maombi ambayo yameendeshwa na mtumishi wa Mungu Monicah Mbaraka. Huyu ni kiongozi wa idara ya wanawake katika kanisa la AGGCI linalopatikana Sirari mkoani Mara. Na sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Mtumishi wa Mungu, nikupe nafasi sasa. Sasa tuambie kanisa Sirari linapatikana maeneo gani? Sirari kubwa ni maeneo gani? Kwanza tuanze hapo.
Maeneo gani inapatikana kanisa?
Kanisa linapatikana tu karibu na sokoni. Kuna soko moja tuliko hapo, soko ni moja tu kubwa pale Sirari, liko karibu tu na sokoni pale, tunapatikana pale.
Sawa. Mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu 0765 64 40 24. Kwa wale wanaotumia Airtel ni 0784 9362 50. Naomba nirudie 0765 64 40 24, na nyingine ni 0784 9362 50.
Sawa. Lakini sasa hivi mtumishi, dunia imehamia kwenye teknolojia.
Ndiyo.
Sijui na wewe unapatikana huko katika mitandao ya kijamii, YouTube, sijui kuna Instagram, kuna mengineo mengi sana vijana wapo. Sijui nawe kama upo. Tutajie wapi unapatikana?
Napatikana kwenye YouTube, andika Monicah Mbaraka, halafu nikuombe usubscribe, hiyo itakusaidia kila unaporusha ujumbe unaupata. Lakini pia nimesharusha mafundisho mbalimbali yako kule kwenye YouTube Monicah Mbaraka, lakini pia napatikana Twitter kwa jina hilo hilo, napatikana Instagram, napatikana Telegram, napatikana Facebook, napatikana TikTok pia kwa jina hilo hilo Monicah Mbaraka. Ukiandika utanipata. Lakini mafundisho mengi, kwa sababu huku kwingine jumbe kama mnavyoelewa mitandao ya kijamii, lakini kwa kirefu sana nenda kwenye YouTube Monicah Mbaraka, nikuombe subscribe ili upate mafundisho mengi. Mungu akubariki sana.
Sawa. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuhitimisha hivyo. Bila shaka mtazamaji ambaye alikuwa anatufuatilia amepata elimu ya kutosha sana sana, na atatembelea huko ambapo umeeleza YouTube huko atatembelea ili apate ujumbe wa kutosha kwa ukamilifu wake. Lakini mimi niombe tu timu yangu itakuja kutembelea Sirari huko.
Karibu sana.
Itakuja kutembelea Sirari kuona huduma inaendaje huko
Karibu sana.
na mambo mengine mengi kutoka kanisani AGGCI.
Sawa.
Asante sana. Na mtazamaji wa STARTV, huyo ni mtumishi wa Mungu Monicah Mbaraka ambaye ni kiongozi wa idara ya wanawake katika kanisa la AGGCI linalopatikana Sirari mkoani Mara.
Sawa.
Mimi ni Athmani Mihula. Mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu. Kama una lolote lile, endelea kutuandikia katika namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako, lakini vile vile tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram andika Amka Tumsifu Mungu Habari STARTV, lakini Facebook vile vile Amka Tumsifu Mungu Habari STARTV, lakini YouTube andika Amka Tumsifu Mungu Habari STARTV, utapata vipindi vyetu hivi vyote ambavyo vinaruka hapa STARTV. Mimi na wewe tukutane juma lijalo hapa hapa STARTV katika muda na siku kama hii. Kwa heri na uwe na siku njema, endelea kutazama STARTV.